Ako safe, ako kwa safe house. Kwa sasa she's out of any danger. But ukiangalia ni mahali kuzuri, hata yeye anaishi vizuri na wenzake, ni mahali kusafi. Mami, uko sawa?
Yeah.
Umefurahia?
Yeah.
Eh? Umefurahia hapa mahali uko? Eh? Si sasa uko sawa, unakula vizuri?
Yeah.
Unalala, unaoga vizuri?
Yeah.
Kitanda yako ni gani?
Mm.
Hebu nionyeshe. Hii hapa.
Yeah.
This is your bed. Umepata marafiki hapa ndani? Wenzako?
Yeah.
Eh. Nimeona hata rafiki yako mmoja kutoka huko nyumbani. Hmm? Sasa hapo una feel aje?
Sawa.
Eh? Hebu ongea kwa sauti huko. Utarudi shule, unataka kurudi usome? Eh? Eh? Utaenda shule. Mwenyewe amefurahia, amepata new environment. Mami, si hapo uko sawa sasa?
Yeah.
You can see this a facility mahali mtoto yupo ni kusafi. Ni mahali kusafi, tulimleta mahali kusafi. Mahali tulimleta environment iko safi. You can see the facility. Eh, hapa sasa ndio hapa ndio mnaenda washroom na bafu. Uko na brush?
Eh.
Yako iko wapi kwa hizi? Yako ni hii?
Eh.
Eh. Hapa mnaoga maji moto?
Eh.
Pale ulikuwa unaoga maji baridi?
Hapa ni maji baridi, huu ni moto.
Oh, hii ni baridi, hii ni moto. Sasa unaoganga maji moto. Hata umefurahia uko sawa? Eh? Si saizi uko sawa? Si nilikwambia tutakusaidia? So mtoto wetu yuko safe. Our child is safe. She's in a safe house. Wale ambao mnaweza taka kumsupport. There are those who may like to support her kwa sababu hapa mahali wanaishi kwa hii safe house, they depend on support from Kenyans, from donors, from outside. Our girl is safe. She's here with me. I'll give you a number for those who want to support her, for those who like to talk to her and encourage her. You can send your contribution to this number 0713 741 770. 0713 741 770. Hiyo namba ni ya kutuma contribution, usipige simu ama uandike ujumbe. Mtoto alikuja hana nguo yeyote, si ndio? Unatumia na wamekutafutia nguo kiasi za kutumia. Yeah. So we need to buy her new clothes, we need to support her. But yule mtoto ambaye niliweza kumrescue juzi akiwa ameolewa na ule mzee ambaye alishikwa akapelekwa kotini, sasa hivi amefungiwa mpaka tarehe 6 mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu, ndio tena alinyimwa cash bail kwa sababu ya ile tabia yake mbaya.